Wakereketwa wa chama cha Jubilee mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi wanamuonya naibu Rais William Ruto dhidi ya kumuunga mkono mgombea wa chama huru badala ya yule wa chama cha Jubilee katika uchaguzi mdogo wa wadi ya Ganda.
Naam, hii ni baada ya tetesi kuibuka kwamba huenda naibu rais akampigia debe mgombea huru ambaye ni mwandani mkubwa wa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa. Somo la Wanje natueleza kuhusiana na kitendawili hicho cha wafuasi wa Jubilee kule kaunti ya Kilifi.
Kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi, ambapo mchakato kuhusu uchaguzi mdogo wa wadi ya Ganda unawadia, huku baadhi ya wakereketwa wa chama cha Jubilee katika eneo hili wakimwonya naibu Rais William Ruto dhidi ya kumuunga mkono mgombea wa chama huru katika uchaguzi huu.
Mimi kama mwanachama wa Jubilee tulipewa handshake na kila mtu ana chama chake, japokuwa tunataka amani. Amani ni ianzwe kwa sasa Ganda.
Kuna tetesi tumezisikia kwa His Excellency the Deputy President ambaye ndiye Deputy Party Leader wa Jubilee, tunasikia kuwa anamsapoti Abdirahmani kulingana na uvumi ambao uko hapa. Kwa hivyo tunamtaka Deputy President His Excellency William Ruto ashuke chini mpaka Ganda kuja kufanyia kampeni Josepe ambaye ni candidate wa Jubilee.
Wanadai kwamba iwapo naibu rais atadhubutu kumuunga mkono mgombea wa chama huru katika uchaguzi huu mdogo wa Ganda, basi hawatakuwa na budi ila kukosa kumuunga mkono wakati wa mwaka 2022.
Sisi tumekuwa kwa Jubilee kwa ajili ya Ruto. Leo hii tumeona deputy party leader wetu akizunguka kila sehemu kufanyia kampeni candidate wa Jubilee katika by election. Kwa hivyo tunaomba ikiwa yeye kweli ni mwana Jubilee na hana chama kingine kwenye briefcase, basi tungemuomba afike katika Ganda Ward kumpigia debe bwana Josepe.
Hata saa hii tunamuomba naibu wetu wa rais William Ruto aje amsupport Josepe kama alivyotuambia sisi, maana sisi tusingeenda kote isipokuwa ni yeye alikuja akatushika akatuambia hakuna kiongozi anayefaa Ganda Ward isipokuwa ni Josepe.
Hata hivyo, baadhi ya wagombea katika uchaguzi huu wanasisitiza kwamba tume ya uchaguzi na mipaka nchini inastahili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa wa huru na haki.
Kwa hivyo masuala ambayo yalipatikana katika mahakama ni sharti, tuko na muda mrefu hapa katikati, tuhakikishe yote yanapigwa msasa ili ikifika tarehe 17 kila kitu kiwe kiko imara.
Kura zilizoisha hazikuwa za uhuru na haki, na ndio maanake wakaaji wa Ganda wameregeshwa tena kwa debe kwa mara ya pili.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka kuhusu uchaguzi huu mdogo. Kwako studio.